Ambacho nataka niwaoneshe jinsi gani ambavyo Dr. Nicolaus kwamba ni mtu anayejua anachokifanya. Wale watu ambao wanaichukulia project kwa udogo, naomba wabadilishe mtazamo wao kuanzia sasa hivi. Angalia, ni mwaka 2002. Amefanya research kubwa sana. Hii ni andiko lake la mwaka 2002. Ukiangalia hapa utaona kabisa ni kwamba University of Crete School of Science Computer Science Department, Foundation for Research and Technology Institute of Computer Science, Computer Architecture and VLSI System Laboratories. Huyu ni Dr. Nicolaus, Julai 2002. Ndio maana anapokuambia "I have been in the crypto space even before of the invention of the Bitcoin", anamaanisha. Naomba niende moja kwa moja. Ziko vitu vya msingi ambavyo amevizungumzia na siwezi kuvisoma vyote kwa sababu kikweli mambo ni lukuki. Naenda kuwaonesha jinsi ambavyo huyu jamaa ni mwanasayansi. Huyu jamaa sio yule, sio hawa mbugila tunaowajua sisi. Huyu ni mwanasayansi, ni mtu ambaye anajua ambacho anakifanya. Hizi hesabu hizi na mifumo ya kiteknolojia, ndio maana unaambiwa ni the computer science, computer science. Mwe mnaelewa? Ehe, ngoja nioneshe vitu. Mnaona mambo haya hapo ni cha mtoto. Twende huko chini, twende huko chini. Nafikiri mnaona vitu na nafikiri mnaona hapa ni cha mtoto. Tushuke chini huko, twende huko chini. Hizi hesabu mimi nakwambia hapa pana kila kitu. Huyu mwamba amejitosheleza. Twende huko chini, twende huko chini. Hapa ni cha mtoto. Relax, ni kuoneshe vitu vya msingi ambavyo Nicolaus anavifanya. Angalia kwanza, kuna sehemu hapo nimeone. Ona kwanza hizo reference za vitabu ambavyo amechukua. Mnaona watu ambao wamezungumzia masuala ya kompyuta tu, kompyuta. Hizo ni reference zake za andiko hili. Sasa nisiwachoshe hapa, twende huku chini mshuhudie mambo makubwa. Huyu ndio Nicolaus. Angalia mifumo ya kisayansi. Yaani hiyo ndio kompyuta, mifumo ya kikompyuta inavyoundwa. Mnaona mambo haya? Sasa hapa ni cha mtoto. Njoni hapa. Njoni hapa. Mnaona mambo haya? Mnaona mambo haya? Mnaona haya mambo? Hii ni mifumo ya kikompyuta. Hapa ni hesabu tupu. Hapa sio Kiswahili hapa. Hapa sio virai hapa. Hapa sio vishazi vikurupushi hapa. Naomba nikupeleke. Naomba nikupeleke. Tulia kama ulivyo. Angalia. Angalia. Ndio maana naambia jamani, Nicolaus ni mwamba. Mradi wa huyu mwamba tukae nao makini. Unamshangaa mtu, angalia ichuma hii. Mnaona kitu hii? Hii ni kompyuta, hii ni kompyuta hii. Angalia mambo haya. Hii ni kompyuta ndani. Chuma imechorwa hivi. Nitaenda kukuonesheni hiyo kompyuta halisi yenyewe. Twende kazi. Hizi hapa. Hizi hapa. Shika mchoro vizuri. Shika mchoro vizuri. Shika mchoro vizuri. Mnaona huo? Shika mchoro vizuri. Shika mchoro vizuri. Huyu ndio Nicolaus. Huyu ndio Nicolaus. Huyu ndio mwamba mwenyewe. Huyu ndio Nakamoto mwenyewe. Angalia vitu hivi. Ona vitu hivi. Ona vitu hivi. Hii ni kompyuta. Sasa twende kwenye a real image of that computers. Hizi hapa. Mnaona hii hapa? Mnaona hii hapa? Mnaiona hii? Mnaiona hii? Sasa hii kompyuta, huu mchoro ambaye hii ndio ipo kwenye real image baada ya implementation, ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Ndio hii hapa. Na baada hapo twende tu, anaendelea kuijenga. Anaendelea kuijenga hapa, anaijenga hapa, hapo, anaijenga hapo. Hapo kashaanza ameijenga kabisa. Hapa ameifunga kama unavyoona. Hapa imesimama, hapa kamaliza mwamba. Alafu mnasemaje? Hii ni 2002. Tunazungumzia 2002. Bitcoin imekuja mwaka 2010 na ngapi? I mean 2008. Ndio maana anakwambia kwamba I have been in a crypto space even before of the invention of Bitcoin. Tunamuona kama vile jamaa anajipepelea. Sio hivyo, mwamba anajua.
Huyu ndio Nicolaus. Hii ndiyo Nicolaus. Ni hesabu tupu hapa ndugu zangu. Nimesema hapa sio virai hapa. Hapa sio vishazi hapa. Hapa ni real computer science. Asanteni sana, niwatakie jioni njema. Fanya mining kwa kasi sana kwa sababu nyuma ya mradi yuko mwamba mwenyewe.